Manufaa bila shaka, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mengi, lakini manufaa mojawapo kwanza, kama mnavyofahamu, reli hii haitakuwa tu reli kwa ajili ya kubeba abiria, ni kama ziada tu, lakini ni huduma, ni huduma. Kubeba abiria ni huduma. Tunaweza tukapata faida ama tusipate faida, lakini target kubwa ni kubeba mizigo, ndiko ambako tumepelekea nguvu kubwa kama serikali. Na reli zote hizi zina umuhimu mkubwa. Tulipokuwa pale kwa mkuu wa mkoa nilisema kwamba mapatano ya nchi 12 wanachama wa maziwa makuu, na mimi nilishiriki kumwakilisha Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya wizara hii Profesa Mbarawa. Mojawapo wa maeneo ambayo tumekubaliana ni kushirikiana katika njia kubwa ama mizigo ama ulinzi ama usafirishaji wa bidhaa katika maziwa yetu. Sasa Ziwa Victoria, bidhaa zinazotoka Rwanda, ameni zinazotoka Uganda kuja kwetu nchini automatically zinapita Ziwa Victoria. Na bahati nzuri tayari wenzetu wa Uganda wameamua kupitisha bidhaa zao na tumeshaanza kuwapata wateja, tumeshawapata hususan katika issue ya mafuta. Mafuta yanayotoka nje kwenda nchini Uganda. Sasa badala kupitia ile treni ya zamani, maanake itapita kupitia hii standard gauge na mizigo cargo zingine nyingi zaidi. Sasa hivi Uganda tunafanya nao kazi kwa 2% tu ya mizigo ambayo inapita nchini, hususan bandari yetu ya Dar es Salaam. Tunatamani ifike asilimia isiyopungua 40. Sasa itafikaje huko? Ni kwa kupitia hii njia ambazo tunawekeza asilimia nyingi sana hizi za mabilioni, matrilioni ya shilingi kupitia shirika letu la reli nchini. Kwa kuna manufaa mengi, lakini pia tunataka kufungamanisha kati ya uchumi wa mwananchi mmoja mmoja, kwa maana tukizungumzia habari za viwanda, tukizungumzia habari za uwekezaji, tukizungumzia habari za kilimo, huko inakopita relini huko ndiko ambako itakuwa inachukua mizigo na kuipeleka sehemu husika viwandani ama bandarini na kwenda kusafirisha nje ya nchi.